Leo bado tutaendelea kuhusu tuseme topic yetu, na ni ya maana sana, tunafikiria sana mashida yanayotokana, tunaweza sema hata ni eating disorders. Ni shida zinazotokana na kukula kwa njia isiyostahili. Hapo ndipo tukaona kuhusu obesity. Obesity husumbua watu wengi sana, ama unene, na hii inatokana na hali ya kukula kwa utaratibu usiostahili, na tukikula kwa njia inayostahili na kufanyisha miili yetu mazoezi, hii shida tunaweza kuiondokea. Na kwa sababu tumeiguzia sana na tumeipenya kwa mapana na marefu, kile ambacho ningetaka tuzingatie tunapozungumzia kuhusu suala la afya, kuna watu wengi ambao hutatizika sana, wanaamini afya na mambo ya kiroho ni tofauti. Lakini bila huo mwili uko nao huwezi kuwa na mambo ya kiroho. Huo mwili ndio unasoma Biblia na ndio unatii, kwa sababu mtu atii spiritually. Huwezi sema ati kwa sababu ati mimi sitaiba spiritually. Hapana. Kwa hivyo hali ya mwili wako ni important sana, na ndiposa Mungu anasema ukichezea huo mwili wako ufanyie uharibu, pia Mungu ataweza kukasirikia. Ningetaka tuangalie maneno kidogo katika Biblia ambayo yanasisitiza umuhimu wa kujifunza afya katika makanisa na hata katika makundi tofauti tofauti, mambo ya afya yanastahili kuinuliwa pia. Katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 na 17, tunaweza kusoma hapo tusikie umuhimu wa kutunza hekalu la Mungu ama hii miili ambayo tumebarikiwa nayo.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Ndiyo, ni vizuri sana. Tunaambiwa ukiharibu hekalu la Mungu. Kwa hivyo unafaa kuangalia unakula namna gani. Katika mambo yote mtu wa Mungu anafaa kuwa na kiasi, na pia ajiulize kama ni kujenga anajenga ama ni kubomoa. Kwa sababu mtu anasema pesa ni zangu. Ijapokuwa pesa ni zako, haufai kukula kiwango ambacho kitaharibu mwili wako. Unajipata uko na gesi, kiungulia, unatapika na matatizo mengine kama yale. Kwa hivyo tukizingatia kuhusu eating disorders, ni shida zinazotokana na kujinyima kukula, ama mtu anakula kupindukia, ama mtu anakaa kiumauma. Sana sana swala la obesity tuliona linatokana na sana sana shida ya kuumauma. Mtu hana mpango wa kukula, anakula kitu kidogo kinaisha kwa tumbo, anakula kingine. Na sana sana watu ambao wako na miili mikubwa, hata watoto, ni watu wa vyakula vile tunaita fast foods, biskuti, peremende, bigiji. Mara unakuta mtu amenunua ndizi, anakula ndizi moja, baada ya dakika chache anakula samosa, mara ako kwenye sausage, mara ako kwenye nini, viazi karai, chipsi. Huyu mtu hakuna masaa yake ya kukula, anakaa akiumauma. Na baada ya siku chache unaona mwili wake umepanuka kwa sababu amejaza sukari nyingi, imetengeneza mafuta mengi katika mwili. Kwa hivyo wakati ambapo mtu ni wa kuumauma, uwezekano wa kuwa na obesity unakuwa. Kwa hivyo leo ningetaka tuzingatie shida mbili, na kabla tuzingatie hizo shida mbili, ningetaka turudie swala la BMI, kwa sababu BMI ni ya maana sana. We are our own doctors, sisi ni madaktari wa sisi wenyewe, na ni vizuri unajua BMI yako inakaa namna gani. BMI kuhesabu ni rahisi sana. Nitachukua mfano tuliochukua wakati uliopita, tukasema huenda mimi niko na urefu wa mita 2, na nikiwa niko na mita 2, huenda mimi niko na kilo 80, 80 kg. Kwa hivyo wakati ambapo tunasema unataka kuangalia BMI yako ama body mass index, ratio ya uzito wako dhidi ya urefu wako ukiwa katika hali ya mraba. BMI huwa tunasema ni uzito na urefu wako ukiwa katika hali ya mraba. Na kwa hivyo tutachukua kilo zetu 80 Tuseme huyo ni mtu ambaye ako na kilo 80 na urefu wake mita ni 2, kwa hivyo tutasema 2 squared ama 2 mraba, ambapo itakuwa ni 80 ugawe mara 4, ambayo itakuja ni 20. Kwa hivyo BMI ya huyu mtu itakuwa ni 20. Na kwa mtu ambaye ako na BMI ambayo ni ya kawaida, huwa tunasema anakuwa katika hali ya kuwa na BMI katikati ya ngapi hadi ngapi? Labda nani anakumbuka? Tulitaja 18.5 hadi 24.99. Huyu mtu anakuwa katika normal BMI. Kwa hivyo yule mtu ako na BMI ya kawaida. Na tunaweza pata mtu mwingine, tuseme tujaribu kwa njia nyingine tuangalie, anaweza kuwa katika hali ya mtu ambaye ako na mita 2 urefu lakini ako na kilo ngapi? 50. Tutasema 50 ugawe 50 ugawanye mara 4, ambayo itakuja ngapi? Itakuja ngapi huko? 1, 2,
8,
8.
2,
Kwa hivyo itakuja 12.5.
5.
BMI ya 12.5, 12.5. Huyu ni mtu ambaye tutasema very severely underweight. Huyu ni mtu ambaye ako na uzito wa chini sana. Na kwa hivyo kuwa na uzito wa chini sana pia ni hatari, inaweza kuwa inaashiria mwili wako umekosa vitu vingi sana muhimu. Tunaweza kuangalia bado hesabu hiyo kwa upande mwingine, tuweze kuiangalia kwa mtu ambaye amepitisha uzito. Tunaweza kuchukulia mtu ambaye ako na urefu wa mita 2 lakini ako na uzito wa kilo 150, ambaye urefu wake bado ni ule. Tutasema 150 tugawe mara 4, ambapo zitakuja ngapi? 150 tugawe mara 4 itakuja 3, 12, 30, ikuje 2, itakuja 7 eh? 7 kwa sababu ya 28, 37.5. Huyu naye ni mtu ambaye atakuwa amepita kiwango, kwa sababu between 25 to 30, huyu ameenda mpaka 30 to 35, ambao tutasema atakuwa katika hali ya kitu inaitwa obesity. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye amepita, na kwa hivyo ukigundua hivyo mara moja unaweza kujisaidia. Utaomba ushauri kwa wale watu wamesomea mambo ya lishe, ujue utakula namna gani. Na ukishindwa hivyo, unaweza tumia simu yako uweke application inapatikana kwenye Play Store, inaitwa BMI Calculator, itakuwa inakufanyia kazi ikuwe rahisi sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuweka hilo wazi ndiposa lisiwe nzito, kwa sababu tungetaka kila mtu aweze kufaulu kuwa daktari wa kutunza hekalu la Mungu lililofanya mwana kondoo akafa msalabani na akateseka sana ndiye aweze kuokoa mwanadamu kutokana na shida zilizompata baada ya dhambi.